Tualika siku ya leo, mimi naomba kwa ridhaa, kwa upendo kabisa kutoka moyoni, tukukabidhi madawati 100 ambayo yametengenezwa kwa nguvu za wananchi, yamekamilika, yako vizuri, tunayakabidhi leo kwenu ndugu zangu wananchi, na mmeona hapo, jipigieni makofi mengi sana. Lakini pia natamka tumekabidhi kiasi cha shilingi jumla kuu ni 3,462,000 kwa wananchi hawa kwa siku ya leo, ambayo jumla ya kiasi kilichopatikana hapa kwa sisi ambao tunasindikiza madawati haya yanayokabidhiwa, tunasindikiza ukabidhiwaji wa madawati, keshi iliyopatikana 2,362,000 na ahadi ni 1,100,000, kwa jumla 3,462,000. Tupige makofi mengi na vigelegele kwenu ninyi wananchi na sisi. Sasa niko tunayo furaha ya kukabidhi madawati haya ambayo tuna uhakika kabisa yako salama, yamekamilika, madawati 100 yaliyochangwa na kutengenezwa kwa nguvu za wananchi wa kijiji cha Kibuyi. Tunayakabidhi na nimeridhia na mimi kwamba leo ndugu zangu wananchi, baada ya kuwa yametengenezwa na mafundi, tunayarudisha kwenu kama mali yenu na ni mali ya serikali kwa maana ya uwakilishi huo, tunawakabidhi madawati 100. Na sambamba na hilo pia tunakabidhi kiasi hicho milioni mbili laki tatu na kidogo na sitini na mbili elfu, 2,362,000, na ahadi ya 1,100,000 ambayo ninaamini viongozi mbalimbali walioahidi wataileta kwa ajili ya kukamilisha. Kwa jumla mtakuwa na 3,400,000 na kidogo, nayo tunaikabidhi kwenu huku. Kama tulivyosema, wito wetu kwenu ndugu zangu wananchi, msiishie hapa, endeleeni kuchanga madawati kwa sababu bado tuna uhitaji wa madawati yasiyopungua 160. Tunahitaji madawati 260. Fedha tuliotoa 3,400,000 tunaamini roughly inaweza ikatengeneza madawati yasiyopungua 150. Kwa maana kila dawati kama ni shilingi 50 inaweza ikatengeneza mangapi? Madawati 80 au 70 na kitu. Kwa hiyo tutapunguza pale 100 kasoro, yanayosalia wananchi ni waombe muendelee kuchangia. Sawa sawa ndugu zangu wananchi. Pamule muigure. Tuendelee kuchangia kwa maslahi mapana ya maendeleo ya shule yetu. Lakini la kumalizia, kwa maboresho ya shule hii tutakuja mwezi huo tutakaowaambia wacha tumalize uchaguzi wa serikali za mitaa, alafu tutangaze tarehe ya kuja kutengeneza harambee kwa ajili ya maboresho ya shule yenu. Nichukue nafasi kuwashukuru sana ndugu zangu wananchi, niwashukuru sana viongozi mlioshiriki nami kwa siku ya leo katika kukabidhi haya madawati.
Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel. Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja Na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.